Sijazungumza chochote tangu msiba huu ulipotukuta. Hawa Mama Aksa na watoto wako Hilda na Aksa, nawapa pole sana. Huu msiba ni wetu sote. Tumefiwa na rafiki yetu na ndugu yetu. Swezi ndugu yangu amelala pale, na baadaye nitaomba kakaangu Manchale aseme kwa niaba ya familia yetu. Ni ndugu yetu, ameanza kufanya kazi pale nyumbani kwetu miaka ya 90 na kitu, 96. Mimi nilikuwa shule ya msingi. Baba yetu alikuwa na Land Rover inaenda Mugumu huko, yeye alikuwa anaendesha. Mimi wakati mwingine nilikuwa nakuwa conductor nikitoka shule. Kwa Swezi ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yetu wote, kwa sababu alikuwa sehemu ya kutafuta fedha ambayo ilitumika kunilipia mimi ada, kulipia ndugu zangu wote ada, kuleta chakula mezani. Kwa hiyo mimi nimempoteza mtu wa karibu sana. Tumekuwa naye kipindi chote hicho. Amefanya kazi kwetu, anatoka, anaenda sehemu nyingine, anafanya kidogo tu, anarudi tena nyumbani. Siku baba yetu anafariki, Chacha nakumbuka alisema msimwache Swezi, muwe naye. Na mimi nilivyoanza mapambano haya, kabla sijawa mbunge, amekuwa na mimi, ameniendesha nikiwa mbunge na ameniendesha nikiwa makamu mwenyekiti. Kazi hii tunayoifanya haipaswi kuwa kazi ya hatari. Ni kazi inapaswa kuwa ya halali kabisa. Tangu mwaka 1992 tuliridhia kwamba tutakuwa na mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Na vyama vingi vya kisiasa wajibu wake hasa vinavyojitambua sio kusifia vyama vingine. Hatuko hapa kusifia Chama cha Mapinduzi, hasa kwa yale makosa wanayoyafanya, wala hatuna chuki na mtu yoyote. Tuko hapa kutimiza wajibu wetu wa kikatiba na kisheria. Lakini kazi hii kwa bahati mbaya sana imegeuzwa kuwa kazi ya hatari. Ni kazi ambayo kila siku tukitoka, maana yake umekubali watoto wako wawe yatima, kama Aksa sasa hivi ni yatima, na umekubali mke wako awe mjane. Mimi nimekuwa na Swezi kwa karibu sana. Temptation au ushawishi uliopo kutafuta watu walioko karibu na mimi ninauelewa, ninajua. Lakini Swezi ni ndugu yangu. Ndio mtu pekee ambaye mimi akiniendesha, sijui Marema amejuaje, huwa nasinzia kwenye gari. Mimi nimeendeshwa na madereva kadhaa wa chama, wako hapa wanaweza kuthibitisha. Huwa siwezi kusinzia hata iwe usiku wa manane. Lakini Swezi akiniendesha mimi nakuwa na amani. Nimepata shida kubwa sana. Kubwa sana. Na sijui hili ni shambulio kubwa sana kwangu binafsi na kwa chama chetu. Na ndugu zangu, siku yenyewe tuliachana na Swezi usiku akiwa mzima. Mimi nasema kila mtu anajua mimi nimekaa na Swezi, nimewaambia tangu mwaka 96 niko shule ya msingi. Hakuna siku yoyote ambayo Swezi akiwa nyumbani kwetu amewahi kulazwa akashindwa kuja kazini wala kuugua. Kwa sina historia yoyote kwa miaka hii tangu 96 mpaka leo, miaka zaidi ya 20 ya Swezi kuugua. Sina hiyo historia.
Nakumbuka kina Mlimi, tulikuwa kwenye gari yangu huwa niko na wasaidizi wangu wawili na walinzi na mpiga picha wetu Nasri. Tukawa tunamwambia kesho kutwa unatimiza miaka 52 tarehe 1. Wewe huna pressure, huna sukari, kwa wewe maisha yako ni tunataniana, tuko mbugani Katavi. Anatumia neno kwamba mimi niko mti, yani kwamba yuko vizuri, hana shida. Lakini mimi nilisema tukiwa Makambako kwamba kuna watu wanatutrail nyuma, wanatufuatilia nyuma, na watu hawa hawataki kufahamika, wakiwa na magari ambayo yamebebanishwa number plate. Nikasema tukiwa Makambako, tumetembea barabara nzima tunafuatiliwa hivyo hivyo. Tumefika Tabora, tumemaliza mkutano, tunaenda Kigoma, tumefuatiliwa na gari mbili. Gari ya kwanza ya FFU ya polisi, wamo polisi wana silaha lakini wamefunika nyuso zao. Na gari ya pili nyeupe pia ikiwa na namba zimefunikwa, namba ambazo sio za kwake, na siwezi akaziona kwenye side mirror. Nikamwambia watu wetu, hakikisha mnachukua picha hizo gari. Walizichukua zile gari picha, kwa sababu kuna pori pale. Tukasema tukifika kwenye kijiji tusimame ambako kuna watu wengi, kwa sababu hao watu wanaweza kwenda na sisi huko wakatulia katikati ya pori huko. Kwa tulipofika kwenye kijiji tukasimama, wakashuka wasaidizi wangu wakaenda kuwauliza, nyie ni kina nani? Kwa nini mnatufuata zaidi ya kilomita 100 na kitu? Sasa mko nyuma yetu, tukipisha mpite ampiti, tukisimama mnasimama, tukifanya hivi mnafanya hivi. Wakasema sisi ni maafisa wa polisi, tunawasindikiza. Mnatusindikiza vipi? Sisi tumesafiri nchi nzima hii, hatujaona mtu anatusindikiza. Kwa nini leo? Lakini pili, kama mnatusindikiza, kwa nini msitupe taarifa kwamba sisi tuko na nyie ni maafisa wa polisi? Kwa tumeenda na zile gari mpaka kwenye mpaka wa Kigoma na Tabora, wakapokezana wengine. Kwa tukapokelewa na jeshi la polisi tena kwa magari mawili hivyo hivyo ya mkoa wa Kigoma. Bahati nzuri tukasimama kwenye junction ya Kigoma pale, yule afisa wa polisi akaja ambaye ni OCD nafikiri Kakonko, Kakonko au wapi? Ni sio Kakonko, Kibondo. Ni Kibondo au wapi pale? Uvinza. Aliwahi kuwa RCO hapa. Nikamfahamu. Nikamwambia kwa nini mnatufuatilia? Ah, mimi niko kwenye patrol ya kawaida. Patrol ya kawaida una patrol kwenye barabara kuu nyuma ya gari yangu. Kwa tumeenda hivyo mpaka tunafika Kigoma, mara tunakuta gari za kawaida ambazo sio za serikali zimepaki suspiciously. Watu wangu wana ujuzi wa kuona hicho kitu, wakaona sio kitu cha kawaida. No, imepaki, watu wamefungua milango, lakini macho yote ukiangalia ni kwenye gari yetu. Tumefika Kigoma, tumekaa pale siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ambayo tulikuwa tunaondoka tarehe 1. Swezi tumeagana akiwa mzima, haja complain chochote, amekwenda kulala. Swezi ndio huwa anawahi, mimi nafanya mazoezi, nakutana naye tukiwa tunaenda kwenye mazoezi asubuhi, ameshafika anafuta gari yake na kila kitu. Nimeenda mazoezini, nimerudi, wale waliokuwa naondoka na wauliza kwa nini hamjaondoka? Swezi hajafika. Kaambia hajafika kwa nini? Tunapiga simu yake hapokei. Tumesubiri pale, baada ya muda nikamwambia hii sio kawaida. Hebu Maswi, na kijana mmoja anaitwa Maswi, hebu fuatilia Swezi, wewe ndio unajua mnapolala amelala wapi. Ameenda pale, anagonga mlango, Swezi hafungui mlango. Simu zake zinaita hazipokelewi. Ndio kwenda polisi waje kusaidia kuvunja ule mlango. Sasa ndugu zangu, niseme kwa nini tuna mashaka. Moja, tumefuatiliwa siku zote Kinyume cha utaratibu wa sheria na kinyume cha sheria za nchi yetu, polisi kutraili nyuma yetu bila sababu ya msingi. Cha pili, tukiwa tunasubiri kufanya postmortem, mkuu wa mkoa wa Kigoma Simon Sirro ambaye alikuwa IGP ametoka anasema kifo cha Swezi ni kifo cha kawaida kabisa kwa uzoefu wake. Kabla Swezi hajafanyiwa postmortem, kabla hatujajua ni nini kimetokea. Cha tatu, kwenye maeneo yote haya matukio yanapotokea, lazima hiyo ni crime scene. Polisi wanaweka utepe wa njano, wanazuia watu kuingia pale, lakini hilo halikufanyika. Lile eneo liliendelea kutumika kawaida. Maana yake kuna kitu kilikuwa kinapotezwa pale. Cha tatu, polisi wamepiga picha wao wenyewe, hakuna mtu mwingine yeyote aliyepiga picha ya vitu vya Swezi walivyovikuta kwenye begi lake. Lakini cha ajabu, wakalilizi picha za dawa, dawa za kawaida tu, dawa za maumivu au za tumbo, kwa sababu ni fragile, nimeambiwa ni fragile, na dawa za maumivu ya kichwa. Lakini story ikaenda kwenye mitandao kwamba Swezi amekutwa na dawa. Maana yake ni kuandaa umma kisaikolojia kwa kitu ambacho walikuwa wanapanga wao. Kwa sababu kama ni vitu walivyomkuta navyo, kwa nini hawakusema kwamba Swezi amekutwa na shilingi 420,000, amekutwa na nguo, amekutwa na simu na vitu vingine vyote walivyovikuta? Kwa nini waseme kuhusu dawa peke yake? Kwa nini? Nchi hii level ya professionalism haipo kabisa. Si tumezungumza na wale madaktari kwa karibu sana, na hata hicho kinachoitwa uchunguzi wa kisayansi katika nchi hii unategemea nini? Wao wenyewe ndio wamechukua sample, wao wenyewe ndio wanatunza sample, wao wenyewe ndio watapima, mkemia mkuu wa serikali au ofisi ya serikali nyingine yoyote. Lakini hata hao watu tuliowasubiri kwa siku tatu wamekuja kutoka Bugando na kutoka Geita. Kabla ya kufanya postmortem ambayo tulikubaliana tufanye asubuhi, wakasema tunasubiri mtu mwingine kutoka Kilwa Road. Lakini wakati huo huo wakaenda kwenye kikao na mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ambaye tayari ameshasema kifo cha Swezi ni kifo cha kawaida. Wameenda kuzungumza nini kwenye kikao na mkuu wa mkoa? Mtu ambaye tayari yeye ana opinion yake ambayo sio ya kisayansi kwamba Swezi amekufa kifo cha kawaida. Tungeweza kupata sample za Swezi, labda tukasema sample moja wachukue watu wa serikali, sample nyingine chama kichukue, na sample nyingine familia ichukue, tupeleke maabara labda nje ya nchi, nyingine iende Ujerumani, nyingine iende wapi, ili tuondoe utata kwenye kifo hiki. Lakini sample zote wamechukua wao, na wamechukua kwa makusudi wao, wamebaki nazo wao. Kwa nataka kusema nini ndugu zangu? Huyu bwana amekuwa na mimi miaka mingi sana. Mwaka 2017 Swezi alishambuliwa mimi nikiwa mbunge. Hawa nakumbuka. Akakatwa na mapanga. Kwa mimi naamini ni mtu ambaye alikuwa mwaminifu kwangu kwenye maisha yangu. Na pengine amebeba lile ambalo walikusudia nibebe mimi. Naamini hivyo. Naamini hivyo. Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa tayari kutoa maisha yake kwa ajili yangu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Amekuwa mtu mwaminifu sana kwangu na kwa familia yetu. Ndugu yetu Swezi, leo tunakuaga hapa. Kifo chako Kimeniachia simanzi kubwa na utata mkubwa sana. Nimekuwa na wewe maisha mengi sana. Kama alivyosema naibu katibu mkuu, Swezy hata siku mtoto wake Aksa anazaliwa, Hawa nakumbuka. Tulitoka Mgumu, mimi ndio nilimnunulia beseni. Amekuwa rafiki yangu sana. Ni mtu ambaye kwa nidhamu yake alisema hata simu ya smartphone hataki kutumia kwa sababu hataki kukaa na chati hivi wakati anaendesha gari. Akikaa kwenye steering hapokei simu, utamsikia amefika ndio anakuambia nilikuwa naendesha gari. Alikuwa na nidhamu ya hali ya juu sana. Nimekaa na madereva wengi sana. Sijui kama nitapata mtu kama yeye. Nimeumia sana kwa kiwango kikubwa. Lakini nataka niahidi mbele yenu. Dunia hii imesogea sana. Kila kitu kitakuwa wazi siku moja. Tuwe hai au tuwe tumekufa, tutajua. Tutajua kilichomkuta Swezy na tutajua kilichowakuta watu wengine wote. Viongozi wa dini, ninawasihi, saidieni nchi hii. Kuna watu kwa makusudi wanataka kupeleka nchi hii shimoni. Na mkisema ammo, nchi hii ikiharibika, hata dini haitahubiriwa. Nchi haiwezi kuongozwa kwa hofu. Hatuwezi kuendesha nchi hii kwa kujaza watu hofu, kwa kuua watu, kwa kutisha watu. Haiwezi kwenda. Nchi inaongozwa kwa kutenda haki, sio kwa kutisha watu. Mambo haya dunia inatufundisha na historia inatuambia. Kote yalikotokea yameingiza nchi kwenye machafuko. Nchi nyingi zimeingia kwenye machafuko kwa sababu ya mambo kama haya. Watu hawana imani na vyombo vya dola. Mimi binafsi naweza kusema sina imani na jeshi la polisi, sina imani na vyombo vya dola vya nchi hii, sina imani hiyo kwa sababu ya matukio mengi ambayo yametokea na yanageuzwa. Watu wameuawa kwa maelfu tarehe 29 na watu wanataka kugeuza wasingizie watu wengine, kwa sababu watu wanasema tutendeane haki. Nataka nimalize kwa kusema kwako Hawa, Swezy najua alikuwa mpambanaji sana, na wewe unajua. Na ndio maana hata wale wanaosema mimi siwajali, Swezy alikuwa anaweza kujibana kwa ajili ya familia yake. Sisi chama chetu hiki hatulipani fedha nyingi, labda kama wengine walizonazo. Kuna wakati watu wanasafiri bila malipo, tunaenda sehemu tunapata mafuta tunaendelea. Lakini wewe unaona anaweza akapewa pesa yake ya kulala. Kwa watu wengine angeweza kulala akastarehe akafanya nini, lakini yeye amebana, anatunza familia yake ikae vizuri. Nataka nikuhakikishie kwa niaba ya familia yetu, Swezy alikuwa ameniambia bana, mimi nikitoka hapa naenda kuwezeka nyumba yangu ile, anasema nitanunua bati za msauzi, tutaezeka ile nyumba na tutaimalizia kabisa, utakaa kwenye nyumba yako, hatuwezi kukuacha, na mimi nitasimama na wewe kwa sababu wewe unajua Swezy sio kwamba tulikuwa tukwaruzani hapa na pale kama watu wengine wote mnaofanya kazi, lakini wakati mwingine yeye ananishtakia kwa Hawa, wakati mwingine mimi namshtakia kwa Hawa, namshtakia kwa mzee Mrusuri, wanamrudisha, wewe unaenda wapi, unafanya nini, kwa nini unafanya hivi? Lakini ni mtu ambaye tumepatana sana kwenye maisha yetu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wote wa Chadema nchi nzima mliokuja. Kipekee na kushukuru sana naibu katibu mkuu na katibu mkuu, wajumbe wa kamati kuu. Mungu awabariki sana. Nataka nimshukuru ndugu yangu Zitto Kabwe, Bayona njoo. Mama Shida Salum ambaye alikuwa mjumbe wa kamati kuu, tulienda na Swezy.
Asubuhi Swezi akafa. Tangu siku hiyo Bayona amekaa pale hospitali, hata nguo sidhani kama amebadili. Na yeye ndo aliendesha mwili wa Swezi tangu Kigoma mpaka hapa. Kwa niaba yetu na watu wa Tarime na Hawa na familia yetu, utupelekee shukrani zetu kwa Zitto. Tunamshukuru sana. Na mafuta, ametoa gari akaweka mafuta kwenye hiyo gari, imesafirisha ndugu yetu mpaka imemfikisha hapa. Tunakushukuru sana. Nawashukuru sana ndugu zangu. Sijui hata niseme nini, lakini Mwenyezi Mungu atusaidie katika kipindi hiki. Mimi nimeguswa sana, nimeumia sana kwa kiwango kikubwa, lakini siwezi kurule out kwamba huu msiba ni msiba wenye utata mkubwa, ni msiba ambao mimi naamini is not a natural death. Swezi hajafa kifo chake cha asili. Viongozi wa dini mtatusaidia kwenye hilo, kwenye maandiko sijui yanasemaje, lakini mimi naamini kwamba ndugu yangu hajaondoka kwa kifo chake cha asili. Ameondoka akiwa anapambania maisha yangu na maisha ya nchi yetu. Nafikiri tumempa heshima anayostahili. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.